Japhet Makompyuta nawakimbiza.
Kwa nyimbo kali, yani ni balaa.
Tunapatikana Lulembela.
Nisageke Ng'wanapaulo. Naliyombela bagosha badogo bane abatalambaga na kaya jabo.
G G G G G. Woo! G G G G G.
Bahabe.
Woo! Yes, baba la baba, kwa majina mimi naitwa Japhet Makompyuta. To from Lembela Kamada ama nini. Baba la baba, ungana nami hiki kipindi ambacho kinaitwa Naipenda Asili Yangu, ambacho wanakileta Japhet Makompyuta, ambacho watu tunabonga na wasanii kanda ya Ziwa ama msanii yoyote yule. Baba la baba, kipindi hiki ambacho kinaitwa Naipenda Asili Yangu ama nini, ukiwa nami Japhet Makompyuta, ungana nami ama nini. Katika siku ya leo tutaenda kubonga na mtoto wa kike ni wa moto sana ama nini, anayekuja kwa kasi sana, mwite Diana K Mwana Paulo mtalaka wake na Gude Gude ama nini. Tutaenda kubonga naye kujua na kutujuza ama nini kinachoendelea zaidi na nini kipi ambacho ameweza kutuletea ama nini. Tutaenda kukifahamu wote mashabiki zake ama nini na wadau wote wa Japhet Makompyuta ama nini. Mtoto wa kike bado mchanga sana, ndo anaingia sana sana kwenye game la muziki. Tutaenda kujua machache yake aliyokuja nayo, kwa nini aliamua kuingia kwenye game la muziki, kilichomshawishi ni kipi au ni kipi, ni kitu gani kilichomfanya mpaka aingie kwenye game la muziki. Sasa sana sana tunazungumzia hii ngoma aliyemjibu Gude Gude, ameimba huyu Mwana Paulo kamjibu Gude Gude. Baada ya kuimba Gude Gude nyimbo, Mwana Paulo akaamua aingie studio na yeye kufanya mambo yake ama nini. Tutaenda kuyajua yote sababu ni nini ama nini, maana wadau wote wa Japhet Makompyuta ndio mnakuwa mnauliza maswali. Tunataka tumjue Mwana Paulo ni mke wake na Gude kweli au ni wa mchongo? Baba la baba, tutaenda kufahamu chote hicho chote, tutaenda kufahamu, ataenda kutufahamisha au kutujulisha Mwana Paulo hadi anao hapa ama nini. Weka karibu tu na Japhet Makompyuta ama nini, tutaenda kubonga pamoko sana ama nini. Pamoja mzazi wote Japhet Makompyuta aka wasambazaji wa nyimbo aina zote na nyimbo za asili kanda ya Ziwa Tanzania nzima kwa ujumla. Popote kule we tuma tu nyimbo zako, tunabonga, tunaelewana manene, tunafanya kazi ya manene pamoko sana, tunasambaza magoma aina yote ya manene. Wasiliana nasi tu 07 466 13 15 takuwa online kabisa. Japhet Makompyuta pamoko, popote ulipo tupo ama nini pamoko. Hebu kula choma kwanza hii hapa.
Nitanage Ng'wanapaulo, nitanage Ng'wanapaulo, ng'wanikene ukoja hase. Wapi bana Segese? Ipande hagia salamu mageshiwa na nkema owalenke wa Gude. Ekei Ng'wanapaulo. Wapi Japhet Makompyuta? Nakogesha sana baba. Ahalembela henaho. Tosambagijage baba membo. Twende!
Ba ba bas. Moja kwa moja kwenye laini ya simu leo.
Naongea nani?
Unaongea na Japhet Makompyuta tu from Lembela kama da.
Ah, Japhet.
Ya.
Niambie.
Wewe ndio Mwana Paulo?
Haya, mimi ndio Mwana Paulo, mtalaka wake na Gude Gude.
Wewe ndio Diana?
Diana Mwana Paulo.
Sawa, katika kipindi changu cha Naipenda Asili Yangu
Ndio.
nimeweza kuzungumza na mashabiki zako na wadau wangu,
Ndio.
wakaniambia hebu naomba utuletee Mwana Paulo tuweze kuongea naye, kupiga naye story,
Ndio.
maana wanakuwa wanauliza maswali mengi sana kwamba hii sauti, hii nyimbo
Anayeimba mtoto wa kike huu nasikia kama Super Nyankole au Pili Nzalia, yani wanakuwa hawaelewi. Sasa inatakiwa wajulishe au wajuze we kama wewe, kama kweli wewe ndio mtalaka wake na Gude Ng'wanapaulo au Diana, kama ni wewe waweze kufahamu na waweze kukuelewa kwamba ulichokiimba mle ndani na ulikuwa unamaanisha nini na kwa nini uliachana na Gude Gude. Naona
Ndio.
ila kikubwa zaidi
Ndio.
wanataka wakufahamu kwanza wewe.
Mimi naitwa Diana Ng'wanapaulo.
Ndio.
So, sisi wasanii wa kike majina nani sauti huwa zinawiana kidogo.
Ndio, ndio.
Mimi mwenyewe ndo mtalaka wake na Gude Gude. Mimi naitwa Diana Ng'wanapaulo na ndo niliyoachia nyimbo ya Diana Ng'wanapaulo Songi Gude Gude.
Ndio.
Mimi nilipenda kuambia mashabiki zangu, mimi kwanza naipenda
Ndio.
penda sana na Gude kipindi ananioa mimi nilikuwa msanii.
Ndio.
Baada ya hivyo Gude tukawa tumeingia kwenye mahusiano,
Ndio.
tukaingia kwenye ndoa.
Ndio.
Baada ya hivyo changamoto na maisha, mwenzangu wakafukuza kwa sababu alianza mambo ya umalaya sana.
Ndio.
Baada ya kuanza mambo ya umalaya na changamoto za nyumbani, mtu akitoka anaonekana kama vile msanii mkubwa, na kweli yule ni msanii mkubwa, lakini matendo na nyumbani ndo yani ndo hivyo. Kwa sababu namaanisha nini? Namaanisha hivi, yani akienda kwenye show ni msanii mkubwa, watu wanamuona na pesa zake, lakini matendo yani matendo sio matendo mabaya, yani anatufanyia sisi wanawake vituko. Alafu isitoshe ukiingia yani
Vituko gani? Vituko gani anawafanyia wanawake na ni wanawake wangapi? Maana umezungumza eti anatufanyia vituko sisi wanawake. Unamaanisha mko wanawake wangapi? Mko wanawake wangapi?
yani sisi pia tuko wengi sana, tuko wengi.
Ndio.
Tuko wengi, lakini pale nyumbani tuko tunaishi kama watatu.
Mlikuwa wake zake watatu, wake zake na Gude.
Zake na Gude walikuwa wake watatu.
Hivi nataka nikuulize swali Ng'wanapaulo.
Niulize.
Wewe ni mke wangapi kwa Gude Gude?
Kwa Gude Gude mimi ni mke wa kwanza.
Wewe ndio mke wa kwanza ulianza naye maisha.
Ndio, mimi ndo mke wa kwanza nilioanza naye maisha, baadaye akaoa. Mwanamke akamtoa Segese, mwanamke wa pili.
Ndio.
Baadaye tena akaoa mwingine mwanamke, tulivyomaliza kujenga gesti akaoa tena mwanamke mwingine akamweka pale kwenye gesti, akaanza kula hela zetu sisi zote.
Ndio.
Baadaye tena akawa na wanawake wengine ambao amewapangishia vijiji tofauti tofauti.
Sawa, nataka kuuliza jambo.
Ndio.
Pindi anakuoa mlikuwa na maisha gani? Labda mlikuwa mnaishishije pindi anakuoa bado labda alikuwa bado hana jina au alikuwa na jina lile lile tu la ustar, alikuwa msanii mkubwa vile vile tu pindi anakuoa wewe?
Hapana, mimi kule kipindi ananioa alikuwa mpigaji wa mangoma ya asili.
Na mangoma asili kama kina Longweche kina Madebe hao.
Ya, alikuwa anapiga mangoma ya asili, alafu isitoshe alikuwa anaimba nyimbo za maharusi tu, yani alikuwa anaimbia maugeni, manyama nini kama mwana kama kipindi cha nyuma hadi na sasa. Baadaye hivyo mimi ndo nikawa namshauri kwamba hapana, inabidi uimbe nyimbo ya kuelimisha jamii. Baadaye hivyo wakawa tunamshauri shauri na watu wanamshauri shauri, mwisho wa siku mimi ushauri wangu akaushika, ndio maana akaimba. Nilikuwa namshauri kweli, mimi nilikuwa mshauri na nilikuwa namshauri.
Ko kumbe samani kidogo. Kumbe kitu ambacho amekiimba kwenye ile ngoma yake ile inaitwa Ng'wanapaulo Bakema ni kwamba ushauri alikuwa na ushauri mzuri. Kumbe ni kweli ushauri ule ulimshauri ni wewe, na anze kuimba nyimbo za asili za kuelimisha, ni wewe ushauri uliompatia.
Ndio, ni mimi niliyompatia huo ushauri, ikabidi nimemwambia mume wangu, wewe sasa hivi hapo unaweza ukatunga nyimbo ya asili ukaimba, watu wakakuuliza kwa nini unaimba manyimbo ya Ya maugeni.
Ndio.
Ikabidi amenielewa, akaimba wimbo mmoja unaitwa Machimbo. Gude tetu mamesu gude na gude ya nyama na tena bora hapa gala, akaimba huo wimbo.
Ndio.
Baada ya kuimba huo wimbo na tetu mamesu shughuli, baadaye akaachia na nyimbo zingine ambazo tunazisikiliza ambazo tumezijua. Baadaye yaani sema hata mwaka utaisha, huyu mwanaume akawa yaani alivyoanza tu akawa maarufu hivyo, akawa anaoa, akaanza kuoa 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 hadi akanifikisha. Kwa sababu mtu anaoa, alafu akienda anamwona mtu mkubwa, lakini ukiingia anapolala shida, yaani nyumbani maisha yenyewe ndio hivyo, lakini anaonekana msanii mkubwa anapenda.
Sawa. Kilichompelekea mpaka kuanza kuwaoa ni kipi? Labda alipoanza kupata mali au alikuwa bado na maisha tu ya kawaida haya haya, au alikuwa ni maarufu tayari ndio akaanza kuwaoa? Alianza kuoa bado hajaupata umaarufu?
Kilichompelekea Gude awe ni umaarufu. Alivyokuwa maarufu, yaani maana umaarufu ulimkuta akiwa bado kijana mdogo sana. Yaani aliibuka tu nani kwa ghafla, alivyoibuka kwa ghafla watu wakawa Gude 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 Gude. Kwa hiyo ule umaarufu watu wanamtafuta. Hata hivyo alikuwa hajitambui kwamba amekuwa mtu maarufu, lakini alikuwa hajitambui, lakini watu walikuwa wanamtambua kwamba amekuwa mtu maarufu. Baada ya kuwa maarufu, watu wakaanza kumtafuta wanawake, kumtafuta, kujipendekeza, anazoa, analeta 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 na hadi ndio hivyo.
Sawa. Ni kero gani kubwa ambao ilikukera wewe au ilikufanya hata kichefuchefu ujisikie mpaka ukaamua umkimbie na utoroke kwa Gude Gude ukamwacha peke yake?
Mimi kilichonifanya kwa sababu alikuwa anaoa, mimi kuoa sikujali, lakini ambacho kilipeleka kujali, alianza kujali wanawake wengine ambao wa nje na aliyowaleta na mimi ambao niliopo ambao ni mkubwa wao hakumjali. Akaanza kujali wanawake wengine, akaanza kutunza wanawake wa nje. Alafu isitoshe pale nyumbani wakaanza kulalamikia mimi nimechelewa kuzaa, wenzangu wanakuja wanazaa, kwa nini mimi sizai? Mambo mengi akanichanganya sasa. Mimi nikasema kumbe leo ndo mmeniona niko hivi, lakini zamani mlikuwa mnaona mimi ni wa thamani. Sasa hivi alipokuwa maarufu na mtoto wenu amebadilika akawa mtu malaya, hata bila kupata mshauri mnakumbatia mabaya. Mimi nikawa nimekereka kwa sababu kwanza alikimbia mwanamke alienda kwenye harusi, kwenda kwenye harusi akashindwa kilichompelekako, akaanza kuangalia na watu wengine. Akabidi akimbie aoe na ameoa kwa harusi. Harusi mimi sikuwepo, ilinikuta nimetoka, maana alienda kwa magari mwezi wa 7, alialikwa kama mwezi wa 6, akamletea kadi mwezi wa 7 ndio ilikuwa harusi.
Sawa. Hivi hii kero ya uzazi na pale pindi mnaishi maisha ya kawaida tu, ajawa na umaarufu na pesa zake, ilikuwepo hiyo kero ya uzazi au alipopata umaarufu na pesa zake ndo kero hizo zikaanza?
Yaani leo limeanza alipopata hela na alipokuwa maarufu ndio likaanza hilo, lakini zamani halipo, na alikuwa mwanamke ambao unapendwa sana na Gude.
Ndio.
Tena hata sidhani kama kuna mtu anaweza akachukua nafasi yangu, sidhani, na hii atawachezea na kuhivyo na kuwaacha.
Ndio.
Alikuwa ananipenda sana, ndio maana aliimba kwa machungu sana nilipoondoka.
Je, labda Gude Gude waga na watoto labda wangapi kwa sasa hivi?
Gude Gude mwanamke anayenifuata mimi ana watoto wawili.
Ndio.
Alafu mwanamke anayenifuata mimi mara mbili ana mwanamke ana mtoto mmoja.
Ndio.
Alafu tena wengine wa nje sasa ndio sisemi. Yaani Gude na watoto wengi mno, yaani wanaweza wakafika hata 20 za siku.
Ndio. Sawa sawa. Na machungu gani ambayo yanakukuta au unafikiria mambo gani ukiona jinsi hali ilivyo na hali halisia wakati maisha umeanza nao ni wewe, afu unaona anazaa nao watu wengine wa nje hivyo, afu na pesa ambazo umehangaika kutafuta naye ndo anatumia na watu, unapata machungu gani hapo?
Mimi kikubwa nimeshamwachia Mungu. Mungu Mungu mwenyewe ndio alionipeleka kwa yule. Kama ni Mungu mwenyewe alionipeleka kwa yule, kwa hiyo mimi majibu yangu yapo. Mimi zile mali siziwazii kabisa, kwa sababu sijajua, japo alikuwa msanii mkubwa, alivuka kwa wakati kubwa, sijajua hizo hela zilitoka wapi. Kwa hiyo mimi haziniumi, kwa sababu kama tulianza maisha kwao, tuliteseka, tulilima, tulihangaika, lakini hayaniumi sana, kwa sababu mimi wa kwangu ndo amebadilika. Hivi nikuulize kitu. Hivi wewe ukipika mboga afu kaisahau kwenye sufuria kwa kuta imeoza, kuna haja tena ya kuila?
Ah, utaimwaga.
Hivyo mimi nimeshaimwaga, kwa hiyo nitapika mboga nyingine. Kwa hiyo hiyo ladha yake nimesahau na wala sitakumbuka chochote wala mali zake. Kwa hiyo najisikia.
Sawa, kwa hiyo unamaanisha ile mboga ulioipika ulikuta imeoza. Kwa hiyo sasa hivi umeshapika tena mboga nyingine ambayo nao sasa hivi unaishi nayo.
Hapana, ninamaanisha hivi, ile mboga niliyoipika ilioza, baada ya kuoza nikamwaga, ikaenda mbwa ikala. Kwa hiyo ilipokula ile mbwa ikashiba ikalala.
Ndio.
Baada ya mimi sasa nilipoona ile mboga nimeimwaga, kwa hiyo sina haja tena ya kurudia ile mboga, kwa sababu kwanza nimekuwa na mbwa, hata kama ilikuwa nzuri kiasi gani. Kwa hiyo nimeshakulamo mbwa na nimeshamwaga. Kwa hiyo kinachofuata mimi nitakaa nitapata mwanaume mwingine, lakini kwa sasa hivi bado sipata mwanaume, bado niko naendelea na sanaa. Nitawaimbia mashabiki zangu, nitawatolea video.
So, kwa hiyo unawaambia mashabiki zako sasa hivi bado hujaingia kwenye mahusiano ya ndoa tena.
Hapana, mimi sijaingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, na sasa hivi mimi niko peke yangu kwa wazazi, ninalewa na ninatunzwa kabisa na ni mtu akuwa mzuri, yani niko
Sawa. Sawa sawa. Yaani hapa inaonekana ni kwamba
ndio.
Gude Gude alikuwa anakupenda sana na anakuelewa sana. Na mlivyotoka mbali kwa ushauri wako ambao ulikuwa unampatia aliufanyia kazi, muda mwingine labda alikuwa anajutia na kukumbuka na akaamua kuimbia nyimbo hiyo ya Mwana Paulo Diana, labda kuweza kumfikiria, labda kumrudia hivyo, labda aliumia sana. Inaonekana anakupenda sana labda.
Hapana, mimi siwezi kumrudia, yaani siwezi hata kidogo, kwa sababu yule mimi nimeshamwacha na sawa, alikuwa ananipenda, lakini hakuthamini mimi upendo wangu kwa mimi, ndio maana akaanza mambo ya malaya. Labda yeye kwa akili yake alijua mimi siwezi kutoka, kwa akili yake alijua mimi siwezi kumwacha. Kwa hiyo alikuwa anajiona yeye ni mtu maarufu, hata kama nikienda tena popote nitarudi, lakini kwa Mwenyezi Mungu niliondoka na wala sina taarifa ya kurudi. Yaani yeye tu mwenyewe baada ya kuniambia mimi nirudi, nikakataa kabisa, imba nikakazie, kwa sababu ukiangalia yule ni msanii mkubwa. Kwa nini achane na mwanamke amuimbe? Ina maana alishindwa kufanya mambo yake mengine, ikabidi aniimbe mimi. Kwa nini? Usifikirie hata wewe, kwa nini? Sawa, ananipenda tena sana, ila anajutia kwa matendo aliyoyafanya, na wala siwezi kurudi kwa kabisa.
Ikitokea siku labda amekuja labda hata kupiga magoti, jamani Diana, nisamee mke wangu, uwezi ukamrudia kweli?
Hapana, siwezi.
Hauwezi. Wanasemaga samee mara saba mara 70.
Hapana, siwezi. Na mashabiki zangu wananiuliza kwa nini kama mimi niliimba na nikamtaja Manombo Ng'wanampogomi, na wakati Manombo Ng'wanampogomi ni babu, yani baba yake yeye, kwa nini watu wananiuliza? Kwa hiyo nataka niweke wazi mashabiki zangu, mimi Manombo Ng'wanampogomi mimi ni babu yangu damu damu,
Ni babu yako
yaani ni babu yangu damu damu.
Manombo Ng'wanampogomi huyu wa Katoro.
Pogomi huyo huyo na Gude huyo Manombo Ng'wanampogomi, mimi alinichanja dawa kwa ajili ya kwenda kazini, kwenda kuimba. Baada ya kwenda huyo huyo Gude ndo mimi akaniambia hivi, baada aliponichanja ile dawa akaniambia hivi, mimi bado napiga ngoma ya asili, sijaanza kuimba nini nyimbo za Kivu.
Ndio.
Akaniambia njoo utakuwa unaimba, mimi napiga ngoma afu unaimba nyimbo za nini za asili. Nikasema haya, nikaenda ili tujisapoti, yani anibebe vile tubebane, maana wote tulikuwa wadogo wadogo.
Ndio.
Baada ya hii nilipoenda akaniambia hapana, inabidi wewe uache kwanza, usimame kidogo, baadaye utaendelea.
Huwezi usije kabisa ukaacha uimbaji, maana uimbaji najua hata mbeleni unaweza kuwa maarufu ukapata hela.
Sawa, kumbe usanii huu hujauanzia kwa ajili ya kumuimba tu hiyo nyimbo. Kumbe ulikuwa msanii toka zamani, kipindi cha zamani pale mnaoana. Ulikuwa msanii.
Ndio nilikuwa na nyimbo nyingi, kufuatilia nyimbo zangu Diana, nyimbo nyingi sana, nilikuwa na nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa na nyimbo, baadaye akanikataza zile nyimbo sijaziruhusu, zingine nikawa nimezifanyia.
Ndio.
Alivyo akaniambia nisimame kwanza, baadaye nitaendelea kuimba. Na alikuwa ananishauri niendelee kuimba, lakini ilifika sehemu alivyoanza yeye kuimba akawa msanii mkubwa, akaimba nyimbo kama tatu mbili, akatambulika, akanirudisha nyumbani.
Mm.
Nashangaa na akawa utaimba tu, utaimba tu hadi tarehe.
Sawa, mashabiki zako walikuwa wanauliza labda baada ya kuachana na Gude alipokuimba nyimbo ukapata machungu wewe ya kumrudishia, labda usanii ndo umeanzia hapo hapo kwa kumjibu, ndo kaungaunga kaanza kuwa msanii hivyo. Kumbe ulikuwa msanii toka zamani,
Nilikuwa msanii toka zamani, kipindi ananioa yule, nilikuwa msanii toka zamani.
ila alikuzuia.
Baada ya nikainuka sasa tena nikasema hapana, hawezi akanizalilisha hivyo, kwa sababu mashabiki nawaambia kuwa mimi alielezea kwenye show kama nilikuwa nimeoa mwanamke, nikitaka kwenye show mwanamke analazimisha niendelee, lakini vitu ambavyo vilikuwa havipo kabisa, ambavyo sijawahi kuvifanya na wala nilikuwa sivifikirii ndani ya maisha yangu.
Mm. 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 Sawa. Kwa hiyo
Yeye aliongea hivyo
sawa, ni kitu gani ambacho kilikufanya ulishindwa kujizuia ukaamua tu ingie studio uimbe ngoma hiyo? Kwa nini usingejizuia tu ukapotezea tu ameniimba huyu ukaachana naye tu? Kwa nini? Kipi ambacho kilikufanya ukashindwa kujizuia mpaka ukaingia tu studio ukaamua rekodi umuimbe umjibu alivyokuimba wewe?
kitu ambacho kilinifanya nijibu ni hivi, yaani yeye aliniimba, baada ya kuniimba akawa ananipigia simu ananiambia mke wangu njoo.
Mm. Mm.
Namwambia wewe, nimesikia umeniimba. Anasema hapana, mimi sijakuimba na wala mimi sina nia mbaya, nimeimba nilikuwa na machungu ya kukupenda mke wangu, sijaimba kwa ubaya.
Mm.
Kwa hiyo njoo. Kwa hiyo hivyo anawaambia wakoo mimi ashaniacha, na anawaambia mashabiki mimi ashaniacha na nikakataa bara, lakini akifika kwangu anashuka ananiambia ananipenda, na mimi nikapata hasira nikasema bora tukajitangaze wote, wewe kama unanipenda endelee kunipenda, lakini mimi nikapungue huko hivyo, ndio hivyo.
Kwa sawa. Kwa kwako ulikuwa unaona kama kejeli fulani, unasikia mashabiki wanakwambia amekuimba, afu yeye anakupigia simu anakwambia urudi nyumbani mke wangu. Yaani unaona kama anakukejeli sasa.
Kwa hiyo alitaka kabisa nirudi nyumbani ili itimie ile ya kwamba nimeenda nalia, nikasema haiwezekani.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa, hapo nimeweza kuelewa. Sasa hivi Mwana Paulo,
Ndio.
unakutana na changamoto gani baada ya kuachia hii ngoma na kutrend sana? Maana ngoma imetrend sana, imesambaa sana, mashabiki wameipenda sana, wadau wengi sana wameipenda hiyo ngoma yako na wanaiomba video, imetrend sana. Changamoto gani ambayo unakutana nayo? Maana sasa hii ni kama mpambano sasa wakati ya wewe na Gude, hakuna vita kabisa hapo kati yenu.
Mimi sijaimba kwa ubaya, yaani sijaimba kwa ubaya kwamba labda ni mwimbo kwa ubaya, hapana.
Mm.
Niliimba kwa ajili ya kujibu yale maneno aliyoniambia ili mashabiki zangu wajue kwamba mimi sikuwahi kumfanyia hayo aliyoyataja kwenye nyimbo.
Ndio.
Mimi changamoto ambazo napitia, wananiuliza mashabiki na management kwa ujumla ambao walikuwa wananiona nikiishi vizuri, wananiuliza shemeji, na mashabiki wananiuliza wewe, kwa nini ulimuimba Gude?
Mm.
Na mimi nawaambia changamoto iliyonitenda ni muimbe kwa sababu yeye mwenyewe aliniimba.
Mm.
Baada ya kuniimba tena akawa ananikejeli kwa kunipigia simu.
Mm.
Mashabiki wanauliza hivi, kwa nini wewe na Gude mnarudishiana maneno mabaya?
Mm.
Nasema hapana, hakuna ugomvi, lakini yeye mwenyewe ndio alionianza.
Ndio.
Kwa hiyo na changamoto ya kuhojiwa na mashabiki wengine wananiambia kweli Gude amekuchokoza, endelea kuimba kabisa, unanipa moyo, kwa sababu wamenichokoza na wenyewe wameona, wengi wananisupport, wananiambia niendeleze, niendeleze, wimbo wako nzuri na sauti nzuri, umetoka vizuri, niko naenda vizuri.
Mm.
Kwa hiyo wananiomba video, changamoto ya kuhojiwa maswali, lakini wengi wananishabikia sana.
Ndio.
Nashukuru Mungu.
Sawa sawa. Hivi hii ngoma yako ya kumjibu Gude ameshaisikia kweli?
Ngoma yangu ya kumjibu Gude ameisikia sana.
Mm. Mm.
Ameisikia sana na watu wakiipiga hata kama akiwepo wengi wanakuwa wanawaambia sasa nyimbo ya kuweka, kwa hiyo sipendi ile nyimbo kuisikiliza.
Mm.
Ila mimi ninapenda kusikiliza kwa sababu mimi mtu ambaye hana hajitambui wala hanitishi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mwehu akiwa anatembea barabarani hawezi akajijua mwehu. Hata kama akikuchokoza ukampiga anaweza akachukua hata jiwe akakuangamiza kwa sababu hajijui kuwa mwehu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi niliona siwezi kushindana mtu kama huyo. Naona mimi hata nisikilize tu kwa sababu hata kama nikisikiza ujinga wake mimi hauniumi.
Sawa sawa, hajawahi kupigia simu labda hata kukuambia kwa nini umeniimba hii nyimbo, hajawahi?
Alipigia simu akaniomba huo wimbo niufute, akanipa chochote ambacho nitakachojisikia mimi. Nikamwambia hapana, sitaki pesa wala sitaki kurudiana wewe wala sitaki chochote.
Mm.
Ninataka tu mashabiki niwaambie kuwa hayo uliyoongea si ya kweli.
Kwa wewe ukutaka ile alivyokuzalilisha vile alivyokuzalilisha, ukutaka ijulikane kwamba umeyafanya wewe, uliamua tu fanye ili mashabiki waweze kuelewa kwamba ukufanya hivyo vitendo.
Nilitaka tu nifanye ili dunia ijue kwamba mimi nasingiziwa kufanya kile, na wajue kama yaani yule ni mtu ambaye yaani anageuka sana watu, yaani mtu anakuimba alafu tena yaani anakuimba tena anakuimba alafu anakukazia mabaya. Kwa hiyo mimi nilihisi mtu hana haki, ndio maana ikabidi tu niende na mimi nikamjibu.
Mm.
Aliniomba sana kwamba wewe si unanijua mimi nini na nini huko, hiyo wimbo sije ukawachia. Nikamwambia mimi anayejua ni Mungu. Mungu akaitegesa na kaa mbinguni, na Mungu ndiye aliyetuumba mimi na wewe. Kwa hiyo
Sawa.
ikabidi niwachie ule wimbo kwa sababu ili mashabiki zangu wajue na dunia kwa ujumla, pia na wazazi wangu wote, watu kwa usanii wajue mimi kumchokoza ni yeye aliyenianza, na waliteteza maneno kwa sababu nimeshindwa kubeba mimba. Maneno yakazuka mengi mengi mengi, na kutoka mimi nilitoka live wakiwa wananiona, nikawaambia nyie, kama mnaona mimi kwenu niliishi kwa bure, niliishi kwa miaka nyingi, nilikuwa mfanyakazi, nifuateni nikawarudishie mahali yenu, mpaka yuko ataenda kurudishia mahali zenu. Hawakufuata hadi leo, sijaona mguu wa Gude wala wa babake na Gude wala mamake na Gude.
Ndio.
Hadi cha leo hakuna mtu aliyekuja wala kuomba mahali, na niliwaambia wakija kuomba mahali ndio watanipa barua ya talaka, ndio watagawana na mali. Sikuwaona kwa sababu waliogopa watanilipa mali.
Sawa, Diana. Kwa hayo maneno uliyozungumza yote haya, umezungumza ukweli wote, hujadanganya danganya, labda hujaingiza hata uongo, yote ni ukweli mtupu uliomo ndani mwake.
Yaani hata Mungu akishuka hapa siongea uongo, nimeongea ukweli kabisa.
Mm.
Ndio.
Sawa, mashabiki zako ndio wanakusikia na maana wanachokiongea wanakisikia tayari. Kwa hiyo utakachokifanya mashabiki zako wanakiona na wanakipokea vile. Kwa hiyo ukweli kama umeusema ukweli tayari wameshaupokea. Kama ulikuwa unasingiziwa aliimba nyimbo ya kusingizia na kudhalilisha, na wewe tayari umeshajitetea. Ulikuwa unajitetea tu, sio kwamba ni ugomvi. Ulikuwa unajitetea kuambia mashabiki hujayafanya hayo mambo. Kwa ndio hivyo. Sawa, watakuwa wameshakuelewa kama ulikuwa unajitetea na kusema ukweli, hayo mambo hujayafanya, ulikuwa unasingiziwa, labda yeye kilichomfanya ulipomtoroka, ulipoondoka kwake alipata machungu kwa vile alikuwa anakupenda, akaumia zaidi, akaamua akuimbe, labda utarudisha moyo nyuma ili muweze kurudiana, na wewe ukawa tayari bado una machungu na ile hasira, ukuweza kupata hiyo nafasi ya kumrudia, na bado vile vile ulikuwa na hasira ile ile, ukaingia studio tena kufanyaje, kumjibu, ndo hayo yakatokea, ndo tulikuwa tunayasawazisha kuyaweka sawa yote. Kama mashabiki zako tayari wameshakuelewa na kukusikia, tumeshayaweka haya sawa yote. Kwa hiyo unawaambia nini mashabiki zako? Maana sasa hivi wananisumbua sana, wananiuliza, wanahitaji ngoma zingine. Kama mashairi yameshakaa sawa, yako vizuri na wanafanya vizuri pia, wanahitaji sasa kuona kazi zingine umeachia. Achia kazi zingine wazione mashabiki zako ili waendelee kuwa juu zaidi na kufanya kazi nzuri, wakushabikia vizuri mashabiki zako, kazi ziendelee Tudumishe asili yetu, si ndio hivyo Mwana Paulo?
Ndivyo mimi nyimbo nimeshaimba, kwa hiyo mashabiki zangu nawaahidi kwamba nyimbo muda sio mrefu nitawaletea, na video muda sio mrefu video nitaiachia.
Mm.
Kwa hiyo niko na kwa ukali sana. Kwa hiyo mashabiki zangu wasiwaze, mimi niko pamoja nao na bado ninaendelea usanii wala sitaacha usanii.
Ndio.
Ndio, kwa hiyo mashabiki zangu nawaahidi kwamba mimi ndo Mwana Paulo mwenyewe originali kabisa. Hapa niko Katoro, naongea niko Katoro hapa.
Mwana Paulo original ndio wewe original kabisa mwenyewe.
Ndio mwenyewe kabisa hapa, msalaba wa Gude ndio mwenyewe hapa, sauti yenyewe hapa nazungumza nayo, yaani mwanamke mwenyewe hapa.
Aya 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 bana.
Aya, okay.
Mashabiki zako nawaambiaje sasa? Maana bila wao huwezi ukafika mbali, na ni hili ni game la mziki pia. Wakiamua mashabiki wakubwage, wanakubwaga kweli, wakiamua kubeba, yaani unafika hata siku moja tu. Unawaambiaje jamani, mashabiki zako ndo hao?
Yaani mashabiki zangu mimi nawapenda sana, na yaani nawapenda, nawatakia la heri, yaani nawaomba kazi zangu kuzisapoti, waendelee kusapoti zangu jamani, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni msanii.
Mm.
Kwa hiyo mimi nawaambia nitawaletea nyimbo nzuri mtazipenda, na nitawaletea nyimbo za kufunza jamii pia na ulimwengu kwa ujumla. Kwa hiyo mashabiki zangu mimi naomba waendelee kunipenda kama ninavyowapenda, waendelee kunisapoti kama wanavyosapoti, na waendelee tu kunipigia simu, wasiache, waendelee kunipigia simu.
Mm.
Napenda kuongea na mashabiki zangu sana tu. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Sawa sawa.
Ndio,
Kidogo ni sahau, nataka nikuulize swali moja hapo.
niulize.
Kwa hiyo sasa hivi wewe Gude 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 inatakiwa sasa atulie kabisa, akae na maisha yake pale, na wewe endelee na life lako, hivyo kusongesha, msifuatiliane. Au mawasiliano ya karibu wewe na Gude bado yapo, au ndo mmeshakata kabisa mawasiliano, wala kupigiana simu? Na mkipigiana simu mnaongea kama kawaida tu, au ni kufosiana kwa sasa hivi?
Hapana, mimi baada ya kuniimba yeye na mimi nikamuimba, alishaanza kuniambia hayo maneno ya hayo aliyoniambiaga mara njoo. Kwa hiyo akipiga simu kwangu anapiga simu kusalimia tu basi.
Mm.
Lakini kusema mahusiano nini, hiyo imeshaacha, na mtu anaweza kuwa anakusalimia lakini kiundani sijajua. Kwa hiyo mimi tu kiundani zaidi, mimi na Gude hatupo naye, hatugani, tupo mbali mbali sana.
Sawa.
Yaani tupo mbali mbali sana, na bado tunaendelea kufuatiliana kwenye nyimbo, kwa sababu kuna nyimbo zingine naona anakuwa anachia na anaimba anawekamo maneno vyake ambavyo labda anawekamo vya ajabu ajabu.
Sawa. Haiwezi kakuweka wakati mgumu, labda kwake, kwa upande wake, kwa mawazo yake, labda anaweza akaweka kama chuki, labda kama vita kwako. Wewe unalionaje hilo?
Hapana, mimi kuna mtu ashai kumwambia mimi ni adui yake, lakini mimi sio adui yake, kwa sababu sikuwa kumshikia wala kitu chochote wala yaani mimi moyo wangu haujasema kama, yaani moyo wangu yaani kiundani na moyo wangu haujamshukia kuwa mimi yule ni adui yangu.
Mm. Mm.
Hapana.
Mm.
Nilipomjibu hivyo wakahisi mimi ni adui yake. Kwa hiyo na yeye namwambia mimi sio adui yake, na wala mimi asije akaniona kama mimi adui yake.
Mm.
Hapana, mimi anione kama jirani tu, jirani, yaani jirani, asije akaniona mimi wala adui yake. Mimi sina uadui wowote, kwa sababu yeye aliponiimba sikuona kama adui, ila nilimwona tu kama mtu aliyonichekelea.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ikabidi ni muhimu.
Mm. Sawa sawa, hapo nimeshakuelewa, na mashabiki zako tayari watakuwa wanakusikia. Na maana mashabiki zako ndo nguvu, na ushauri utosha kwa mashabiki wako ndo unatoka. Kwa hiyo ulichokiongea tayari mashabiki zako wanakishika na ukifanyia kazi. Wewe sio adui yake na Gude, kila mtu anaendelea na maisha yake. Labda kama ana chuki labda kivyake, na ugomvi kama na ugomvi kivyake, ila wewe uko peace, yani uko sawa tu. Hata mkikutana njiani hivi mnapeana salamu, kila mtu anaendelea na maisha yake. Inawezekana hiyo?
Ndio, yaani hata kama akija akatoa nikaenda kuangalia shida yake anaendaje afu hivyo. Kwa hiyo hiyo inawezekana.
Haiwezi kakuasi kweli amekuja kupiga show na wewe uende ukamwangalia alikuwa mume wako. Haiwezi kakuasi.
Hapana, hainiathiri kwa sababu yani yule mtu yani yule ni mtu ambao nishagaweka. Yani kama ni nguo nishagaigawa. Kwa hiyo nguo kaigawa mwenzio akaipata kama pendezeki. Sasa kamwambia na hiyo kwa sababu kabidhi. Kwa hiyo mimi sio ile nguo nishaga kabidhi.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi sawa, ngoja niongee kwanza na mashabiki zako hapa.
Ndio.
Baadaye na kurudia kwa swali moja, baadaye tutafunga kipindi chetu cha Naipenda Asili Yangu. Sawa. Hivyo basi mashabiki wa Diana aka Mwana Paulo, mtalaka wake na Gude, hayo ndo uhalisia wa maisha yake anayoyaishi kwa sasa na aliyoyaishi kipindi cha nyuma walipokuwa wanaishi na Gude Gude, ndo uhalisia aliyoutoa, ukweli wake wote ameutoa, amesema hajadanganya hata kidogo, hajasema uongo wote ule, wote ni ukweli aliyosema. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi na ushauri kwenu mashabiki, kama mna ushauri mtatoa mawazo, maoni. Mshabiki ndio hivyo. Kwenye maisha ndio hivyo. Sinajua. Ndio hivyo changamoto kwenye maisha, ukiwa kwenye ndoa kuna changamoto nyingi kaza wa kaza. Kwa ndio hivyo changamoto Mwana Paulo Diana zilizomkuta akiwa kwenye ndoa na Gude Gude, kuna changamoto hizo alizokutana nazo alizoweza kuzielezea hapa sasa hivi. Kwa mashabiki wa Mwana Paulo, nachowaomba endelee kusupport kazi zake kama alivyowaahidi, kuna kazi mpya atatoa. Kaza wa kaza zipo, audio nyingi amesema zipo tu, ameziweka, ataziachia hivi karibuni. Hii nyimbo ya majibu aliyemjibu Gude hii na yenyewe ipo tayari hivi karibuni mwezi huu amesema atashoot video tena, video kali HD ya kung'aa, mtaenjoy burudani. Kwa Mwana Paulo kwake burudani ni kitu cha kawaida sana. Anasema si kichaa wa burudani, sijui tunamuitaje, ndio hivyo anasema burudani kwake ni kawaida, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula jamani, kitu kinakuja yani amazing kabisa, yani kimejaa. Video kali kabisa inakuja, alafu audio hizo za moto moto. Wa Mwana Paulo, kaeni mkao wa kula jamani, nawaambia ni kazi za moto moto zinakuja. Cha kufanya kama ukihitaji kuzipata nyimbo za Mwana Paulo, wewe fanye cha kitu moja, andika tu kwenye channel yangu ya YouTube, andika tu Japhet Makompyuta. Pia usisahau kusubscribe na kulike na kucomment na kushare ili uwe wa kwanza kila pindi tunapoachia kazi zetu na mpya. Una subscribe tu na like hapo na share. Tukiachia ngoma kali tayari nitakuwa imeshakufikia. Kwa ndio hivyo cha kufanya mshabiki wa Mwana Paulo na wadau wote wa Japhet Makompyuta kupitia hiki kipindi cha Naipenda Asili Yangu. Ndio leo tulikuwa tunapiga story na Mwana Paulo. Ipo siku nyingine tutarudi tena kupiga naye story kwa mara nyingine. Kwa hiyo kwa leo tutaishia hapa. Kwa hiyo tumrudie tena, labda atakuwa na machache ya kuambia mashabiki zake au maoni. Kama mna swali atajua yeye, atatuelezea, atatuambia kwamba kuna kipi ambacho anawaomba kwenu au kitu gani, nguvu gani muongezee Mwana Paulo ili azidi kuwa juu asije akashuka zaidi. Mwana Paulo, una kipi cha kuambia mashabiki zako cha kumalizia, cha kuwaaga kabisa tufunge kipindi chetu kwa leo?
Mimi mashabiki zangu nawaomba waende waendelee kusupport kazi zangu.
Ndio.
Nitakuwa nao pamoja sana yani. Letea nyimbo nzuri, afu cha pili tamaa kama kwa ushauri na mawazo wanaweza katoa pia na wenyewe kwa mawazo na ushauri kwa ujumla. Mimi nipo nao pamoja, nitaletea nyimbo nzuri, tutakuwa pamoja. Kwa mashabiki zangu naomba msife moyo, endeleeni kunisupport, muendelee kunishikia na mwaka kesho au mwaka kama wakiendelea kunisapoti vizuri, nikaingia kwenye game vizuri, ninatarajia kuingia kwenye show. Kwa hiyo wataniona, nitaongea nao hata kwa live.
Ndio.
Kwa hiyo wasijali mashabiki zangu. Wengi wanauliza kama Mwana Paulo anafananaje, labda yukoje, labda ni mkubwa sana. Hapana, mimi sio mkubwa sana. Mimi ni mtu ambaye yaani bado niko binti binti kidogo, kwa sababu sijazaa na niliolewa nikiwa mtoto mdogo, kwa sababu nilijiweza kuolewa.
Ndio.
Mimi nimeolewa nikiwa na miaka 15.
Ndio.
Kwa hiyo mimi bado ni binti mdogo.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Mwana Paulo tuseme una miaka mingapi?
Wengine niko sasa hivi na miaka 19.
19.
Ndio.
Una miaka 2 sasa umekamilisha kuwa mtu mzima sasa.
Sasa miaka 2, maana mimi nimeolewa na miaka 15 sasa naelekea 16 huko, lakini nilikuwa bado sija.
Ndio.
Ndio.
Basi sasa cha kuongezea zaidi,
Ndio.
labda kitu kingine cha kufanya, fanya uachie video ili watu waweze kukuona live kwenye video. Hata ukiwa unaingia kwenye show zako, ndio huyu kweli ambaye tulikuwa tunapiga naye story na video zake ameachezi hapa na kwenye show, ili waone kuona ndio yeye mwenyewe unaongea nayo live. Sasa unaondoa wasiwasi zaidi. Au unaonaje hapo?
Haya, ukweli nimeshakuelewa, nitafanya hivyo.
Lifanyie kazi hilo wazo, waletee video ili waweze kuelewa zaidi na kuona vizuri kwamba Ng'wanapaulo ndo huyu hapa, Diana ndo huyu hapa na kazi zake ndo hizi hapa. Maana support yao ni kubwa mno, wana support mno. Maana kama kusupport, wana support kubwa mno.
Na mimi nashukuru sana, nashukuru sana yani.
Sawa, ulikuwa nami Jafet Makompyuta hapa pande za Lulembela kama da.
Haya, haya, haya.
Sawa, tutakutana kwa siku nyingine tena au kipindi kingine cha Naipenda Asili Yangu ukiwa nami Jafet Makompyuta. Nakutakia siku njema Diana aka Ng'wanapaulo.
Haya, na mimi nawatakia kila la heri. Pia na washabiki zangu nawatakia la heri, Mungu awalinde.